Mambo matatu ambayo yanafaa kuyafanya katika maisha yetu ili Mungu aweze kukuinua, Mungu aweze kukubariki. Unahitaji kuomba nguvu ya Mungu ishuke katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ya Mungu ikishuka, kuna mambo matatu ambayo unakwenda kuyaona na tunakwenda kujifunza na kuyathibitisha kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiwa haraka sana, kama ni gari sio mafuta ya diesel, ni petroli, tuanze na jambo la kwanza. Ukisoma katika Mathayo sura ya 27 mstari wa 51, Elia uwe makini na wewe uwe faster. Mstari wa 51 kuna mambo pale yametajwa. Biblia inasemaje? Mathayo 7:27. Hebu lete mkuashie. Mpe maiki nyingine. Unajua ya mavyombo leo ni mageni. Siku moja mimi nimelala kwenye guest moja. Nikalala wakati kitanda cha kubonyeza kwenye ukuta. Sasa nikawa naangalia kitanda kiko wapi mpaka nilifundishwa. Ushamba acha tu.
Yes.
Kwa hiyo karibu tusomee Mathayo 28 mstari wa 51. Kuna jambo la kwanza pale.
Na tazama, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini.
Yes, yes.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka,
Yes. Yes.
makaburi yakafunuka, ikaonika miili mingi ya watakatifu waliolala.
Yes. Yes.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Yes. Yes. Asante sana. Tulia mahali pale. Biblia inaeleza wakati Yesu akiwepo pale msalabani, Biblia inasema ukisoma katika kuanza juu kidogo mstari ule wa 45, ilikuwa yapata kama saa 9, Yesu amekuwepo kwenye msalaba, mateso anayaona ni makubwa, akiangalia haoni msaada wowote, akiangalia maadui zake wamekaa kusubiri afe, na mila na desturi za wakati ule za serikali ya Rumi, mtu akiwa na makosa alipelekwa msalabani ili akapigiliwe pale. Mji mzima ulikuwa umekusanyika ili ikiwezekana asije mtu mwingine akafanya kama alivyofanya huyu. Yesu akapelekwa akawekwa juu ya msalaba. Anapoangalia wanafunzi wake wamekata tamaa kabisa. Anapoangalia akina mama, akina Mariamu, kina Salome na wengine waliokuwa pamoja naye wamekata tamaa kabisa. Kisha akatambua kitu kimoja kwamba yafaa nimwite Mungu. Sema amen. Ndio mstari wa 45 unasema, ilipokuwa saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu sana akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana yake amefika mahali anasema, mbona Mungu ni kama amejitenga na mimi. Yawezekana hata wewe umefika mahali umeingia kwenye shida mpaka ukaona mahali kama Mungu amejitenga na wewe. Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Luka, sipendi kwenda, wakati Yesu akiinua macho yake anatazama mbinguni, anamwita Mungu, Biblia inasema likashuka tetemeko kubwa. Walishangaa waliokuwepo. Biblia inaeleza, ukisoma sura ya 28 mstari wa 4, wale waliokuwa wamejiweka tayari kumlinda Yesu wakaanguka, wakawa kama wamekufa. Wakuu wa dini, Mafarisayo na waandishi waliokuwepo pale, waliokuwa wametengeneza mpango wa kummaliza Yesu, wakashangaa.
Waliokuwepo mahali pale bado wanaangalia. Biblia inasema jambo lingine lililofanyika, hekalu lile la pazia, wakashangaa, wakaliona linapasuka katikati kabisa. Maana palikuwa pamejengwa mipaka, mahali ambapo alikuwa anakaa kuhani mkuu hawakuruhusiwa wengine kukanyaga. Palikuwa na miko ya kumfikia Mungu, kwa sababu aliyekuwa na Mungu ni kuhani peke yake. Yesu akaona huu ni upuuzi umetengenezwa na wanadamu. Mungu ni Mungu wa watu wote. Akalipasua katikati, paa likaachana, madhabahu yote ikaonekana kama tunavyoona sasa hivi. Maana yake ni nini? Maana yake yale waliowatengeneza wanadamu yameshindwa. Wale waliokuwa wanafikiria ya kwamba Mungu ni wa kuhani peke yake wameshindwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ufalme wa shetani umefika mwisho, hauna nguvu tena, yuko msalabani. Biblia inaniambia walipokuwa wakitazama wakashangaa. Maana mstari wa 52 unasemaje? Wakati wanashangaa shangaa, wakaona kitu kingine kinatokea.
Makaburi yakafunuka.
Yale makaburi ambayo yalikuwa mahali pale, wakashangaa, wakayaona yamefunguka. Yalikuwepo, nilikuwa nikisoma historia, yalikuwepo makaburi mengi yalikuwa yamewekwa ya watu waliohesabiwa ni wakosaji. Kumbe kulikuwa na watakatifu waliokuwa wamewekwa kwenye makaburi yale. Biblia inaniambia makaburi yalipofunuka, yakafunguka, yakaachia. Biblia inasema miili mingi, miili mingi ya watakatifu waliolala, na walipokwisha kutoka makaburini, Biblia inasema baada ya kufufuka kwake wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea watu wengi. Tunajifunza nini kutokana na hili? Na Biblia inasema mstari wa 53, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Halafu basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye, waliokuwa wakimlinda Yesu, walipoliona lile tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika mahali pale, Biblia inasema wakakiri, wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini katika mambo hayo matatu? Unapoangalia habari za kupasuka, unapoangalia habari ya yale yanaitwa yale mawe yale, maana Yesu alikuwa amezikwa kwenye jiwe kubwa, limewekwa na jiwe lingine mlangoni, mamiamba yalikuwa yamepasuliwa. Kupasua kwa miamba maana yake ni nini? Nimeweka nikasema shetani alishindwa. Yawezekana hata sisi wa leo kuna mambo ambayo tumewekewa na wanadamu kabisa. Hapa ni duniani, kuna wivu wa kila namna. Kuna mambo ambayo wameweka ya kwamba ni kama jiwe zito. Maana hata kwa Lazaro liliwekwa jiwe, maana yake usitoke, usiende au usiendelee, usiinuliwe, uchumi wako usiongezeke, ukae katika shida, ukae katika mateso, ukae katika magonjwa, wakakufunga katika hayo. Na ndio sababu kuna watu wengine wanapata fedha wala hazikai. Kuna wengine wamefanya biashara mpaka leo tunapozungumza wamefilisika. Kuna wengine wakipata fedha tu ndio magonjwa yanasongamana kwenye familia. Kuna wengine kelele nyumbani haziendi, yani hazitoki, kila siku Kelele, kelele, kelele. Mama amekata tamaa, baba amekata tamaa, na watoto wamekata. Hivyo ni vifungo ambavyo vinatengenezwa na wanadamu. Yesu alitengenezewa, yakawekwa mamiamba pamoja na watakatifu wengine, wakawekewa na mawe ili ikiwezekana wasiinuke. Hata Mariamu na Martha walisema kuna jiwe pale kwenye kaburi. Yesu akamwambia liondoeni, wakasema ana siku ina ananuka, hawezi kutoka kaburini. Na kuna wengine mpaka sasa hata wanasema anaenda kusali wapi? Efeso, tutaona kama ataendelea. Wengine mnapenda kuimba, unajikuta tu kumbe roho yako imefungwa. Ukiingia kwenye kwaya tu unaichukia, unatoka. Kuna wengine hata maombi wameshindwa. Kuna wengine wamefungwa, hata kazi ya mikono yao haionekani wanafanya nini. Nakumbuka mwaka kama labda 2018 hivi, 19, 20, tulitengeneza kitu hapa tuwawezeshe watu. Tukakusanya fedha, tuliwapa watu wengi fedha wafanye miradi. Kitu cha kushangaza, wengine kweli walifunguliwa na mpaka sasa wana maduka makubwa. Wengine Mungu aliwabariki, lakini walishangaa. Kuna watu tuliowategemea wana akili kabisa, lakini wanakuja wanasema, mchungaji, ile hela sijui imeishia wapi. Kuna wengine wakahamishia makao yao hospitali ya Ipuli. Yaani watoto wanaugua, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu amekuja huyu. Yaani utaacha kwenda kutibu mtoto? Pesa zote zikaisha. Zilipoisha pesa wakapona watoto, hakuna kuumwa, hakuna magonjwa. Tukaanza kujiuliza shida ni nini? Nilimuuliza sana Mungu. Ndio maana nimekaa muda mrefu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo umewekewa, kuna mambo ambayo tunawekewa, kuna mambo ambayo ni kizuizi cha kuinuka kiuchumi, kifamilia, kila kitu. Ndio Biblia inasema Yesu akaligundua. Ndipo Biblia akiwa msalabani akasema, Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu akasikia, mbona unataka kuniacha? Mbona unataka uwe mbali na mimi? Maana yake hata nilikuwa nikisoma kitabu kimoja, mwandishi anasema Yesu likatoka jasho kubwa wakati anaomba. Mungu alipomtazama mwanaye akiwa amepigwa misumari kwenye mikono na miguu, amewekewa na miiba, wanataka kumpeleka kaburini wakamzike. Biblia inasema akashusha nguvu yake kwa maombi aliyoomba Yesu. Unayo hata wewe mamlaka. Hata leo ninapozungumza, kuna watu wengine hata humu bado wamefungwa. Na leo tunapokwenda kuomba, wewe mwenyewe kwanza uombe, useme leo iwe siku yangu ya historia. Kama wamekamata uchumi wako, lazima waachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama wamekamata afya yako, lazima waachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inaniambia jambo la pili, maana yake ni nini? Maana yake waliofungwa na nafsi zao katika mateso mbalimbali lazima waachilie. Lazima hata kama unaenda kwa waganga, lazima yapasuke mavitu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili tuwe huru, tubaki tuwe huru. Jambo la tatu, makaburi yalifunguka. Kaburi ni kitu anachozikwa mtu asionekane. Kaburi ni sehemu ambayo anazikwa mtu asije akatokea tena. Kaburi ni kitu ambacho mtu anawekwa, wanamfukia. Yesu wakati ameomba, nguvu ya Mungu iliposhuka, yale makaburi yakafunuka. Makaburi yalipofunguka, maana yake ni kwamba mnachokifanya ni bure.
Nitatoka, nitakuwa mpya, nitainuka, nitatembea, nitasema tena. Na ishara wale watakatifu wakafufuka toka makaburini mwao. Amen. Nilikuwa ninajiuliza walienda wapi? Ni kama Biblia imenyamaza kimya. Biblia inasema waliingia katika mji wakaonekana na watu, lakini hatusomi kama walikufa tena. Lakini ukisoma kwa makini vifungu hivi utaona kwamba baada ya kufufuka kwake Yesu waliingia mji mtakatifu. Maana yake walibebwa na Yesu wakaenda kuketi kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake Yesu ana uwezo wa kufanya mambo mapya katika maisha yako. Waliofikiria kwamba wamekuzika, wamezika tumbo lako hutazaa, una haki ya kuzaa. Ana uwezo wa kutengeneza mayai mengine katika tumbo, mwana wa Mungu, ili na wewe upate sifa, upate heshima. Sara akasema Mungu ameniondolea, ameniletea kicheko, ameniondolea aibu, Mungu ameniona, sasa nitaitwa mama wa mataifa mengi. Una haki hiyo hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika dunia hii watu wanaendaka hata kwa waganga. Unapoona kuna imani potofu ambayo ninaikemea katika jina la Yesu, kuna watu wanakatwa viungo, albino hata hawana amani, ni kwa sababu kuna watu wanaopenda kuzika mambo ya watu katika makaburi. Washindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakumbuka mama mmoja ambaye ni mama mchungaji sasa hivi, alizikwa hapa Kiloleni, akapelekwa kwa waganga, yuko huko Ugembe. Sasa hivi nikwambia amenenepa, ni safi, mke wa Paulo. Lakini aliambiwa kwa sio na mapepo gani, akaenda kuzikwa nusu, akachimbiwa kaburi. Wakati anatoka mle kwenye kaburi, magonjwa ndio yakaongezeka. Siku ambayo nilikwenda kwao wakiwa Kiloleni, tunaomba, tunamlilia Mungu, tunashusha nguvu ya Mungu, tulishangaa. Tulipotoka nje tuliona kama kitu kinatoka kwenye nyumba hapa hapa Kiloleni hapa. Tangu siku hiyo hakuna magonjwa tena, hakuna mateso tena. Nakumbuka hata Cheyo, nilipofika Cheyo nilimkuta kuna watoto wangu wengi hapo, amefungwa, yani amezikwa. Kila akienda kufanya kupima hapati hata ugonjwa, lakini kumbe amechukuliwa, wakaenda kumchimbia kwenye kaburi ili asiinuke, asiolewe, asifanye nini. Kila akiolewa anaachika, anaolewa na huyu, anaachika, anaolewa na huyu, anaachika. Watu wanamsema ni malaya, kumbe sio malaya, ni kitu kilichotengenezwa na watu. Ndio maana Yesu alipoomba nguvu ya Mungu ishuke, yale makaburi yalikuwa yamewafunga watakatifu bila sababu yoyote. Makaburi, Biblia inasema yalifunguka, miili ya watakatifu ikatoka mipya. Ndio maana leo tunapokwenda kuomba, tunataka mambo yetu yawe mapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wala hakuna maigizo. Yesu ana uwezo. Ndio maana nakwambia ya kwamba unahitaji kuomba nguvu ya Mungu ishuke katika maisha yako, ishuke katika mambo ambayo unayaona hayaendi. Hatujaumbiwa kuzaa watoto wasio na akili. Mtoto anakuwa wa mwisho tu shuleni, mwisho tu shuleni. Hapana, weka mikono juu, sema ya kwamba nafungua haya makaburi yaliyowekwa kwa jina la Yesu yatoke, awe mpya mtoto wangu. Utamwona atakavyofaulu. Umefanya biashara haiendi, fika mahali, kaa chini, tafakari kama Yesu, sema Bwana Yesu, wewe uliyefungua makaburi, naomba na sasa ufungue biashara yangu hii iwe biashara mpya. Yesu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anaweza, anaweza, anaweza. Alifika kwenye kaburi la Lazaro.
Anauza, mmemweka wapi? Akasema tumeshamzika na siku 4. Akasema liondoweni jiwe. Akasema hapana. Akasema hivi, je, hamwamini ya kwamba hata mtu kama amezikwa anaweza akawa mzima? Hamwamini? Mariamu akajikanyaga kanyaga na Martha akajikanyaga kanyaga. Akauliza tena na pili, Mariamu, huamini ya kwamba kama wanadamu wamefanya, Yesu anaweza kubadilisha? Liondoweni jiwe. Yawezekana umewekewa kitu cha umaskini ambalo ni jiwe kwako. Yawezekana ndio maana unajikuta wakati mwingine hata hizi chuki ambazo hazina kipimo, mtu anachukia tu halafu anakuwa anaenda tu anachukia tu. Hiyo chuki inatoka wapi? Maana chuki ni ya ibilisi, sio ya mtu aliyeokoka. Chuki ni ya ibilisi. Ukimwona mtu anachukia mpaka analala tumbo linauma, ujue ndani yake kuna roho chafu. Maana kuna watu waga wanachukia, akichukia mpaka kabisa tumbo linauma. Mimi nilipokaa Arusha kusoma, watu wa Arusha Wamasai wanachuki. Akichukia mpaka anakunywa na maji. Hiyo chuki haitokani na Mungu, yatokana na ibilisi. Sasa hivi ninashangaa sana kwa sababu naona watu wengine wanazaa watoto wanatupa. Juzi juzi wameokota watoto pale mapacha wawili, mtu amekuja kujifungua kwenye reli akatupa watoto. Hiyo ni roho. Hiyo ni roho. Ni watu waliofungwa katika majeneza. Ni watu ambao wameitiwa roho ya kifo, ya kuua, wanaua mpaka watoto wao. Hajui kama hao waliowatupa wakafa, hajui kama wangekuwa mawaziri au marais wa nchi. Hizo roho ndizo ambazo zinatutesa. Yesu alipokuwepo msalabani akajua ya kwamba ni kweli wanadamu wameweka msalaba, ni kweli wanadamu wameweka kaburi, ni kweli wanadamu watanifukia, lakini lazima nitengeneze kitu kipya. Kwanza yale mapazia yakatoka, yaliyotenga mamiamba yakapasuka, na makaburi yakafunuka, watakatifu wakatoka. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo tunatoka. Ndio maana nimeandika mambo machache yafuatayo kama matatu. Nimesema kwamba ndio sababu tunajifunza kuwa ukitaka kuinuliwa na Mungu ni lazima uombe nguvu ya Mungu ishuke katika maisha yako ili iweze kupasua pasua kila kizuizi kilichowekwa na wanadamu. Sema amen. Ili kiweze kupasua pasua kila kitu kilichowekwa na wanadamu katika maisha yako. Kama wameweka, leo tumejifunza, tunakwenda kukiondoa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hatuwezi. Nguvu iko katika jina la Yesu. Ndio maana wakati Yesu anaondoka anasema, sasa nimewapa mamlaka, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, na mtasema hata kwa lugha ambazo watu hawataelewa. Tena akasema, nyinyi mtatangulia, kwa sababu mimi nitakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunakwenda kuyathibitisha hayo. Nikasema tena jambo la pili, ndio sababu tunajifunza kuwa ukiita nguvu ya Mungu, ukitaka kuinuliwa na uite nguvu ya Mungu ili ishuke, iweze kuhakikisha imevunja vunja, imeharibu, imeteketeza mambo yaliyowekwa na wanadamu katika maisha yako. Kuna mambo lazima tuyavunje, na tunavunja kwa jina la Yesu. Kuna mambo ambayo yamewekwa. Jana nilikuwa nikipata ushuhuda wa mama mmoja mpaka nikataka kulia. Akaniambia yeye sio amefanywa nini, hajijui, lakini akifika mahali kweli anachumbiwa, anafunga ndoa mpaka kanisani, lakini anaachwa, anapewa talaka. Anaenda mahali anajaribu tena, wachungaji wanamtia moyo, anachumbiwa, akifunga tu ndoa, akienda kukaa, Akizaa mtoto mmoja anafukuzwa, ana watoto watatu na wanaume watatu. Ukimwona mwili umeisha, akianza kuongea analia, anafanya nini? Sasa alichokifanya, akaamua sasa kuwasikiliza ndugu, wakampeleka kwa waganga ili akaondolewe laana. Kumbe ndio inaenda kuongezwa. Sasa hivi anasema hivi, halali. Ikifika usiku anasikia pale kitandani anachomwa kama na sindano, halali. Akikaa haoni kitu, yani anateseka. Ukimwona anatembea mwili umeisha, amekonda kidogo. Jana nilie, nikamwambia mama, kimefanya kitu gani? Akasema mimi sijui mwanangu. Tena ananiita mwanangu, anaonekana mzee. Nikamuuliza umezaliwa mwaka gani? Akasema nimezaliwa 69. Nikamwambia wewe si mtoto wangu, unaniita mimi mwanangu? Amezeeka kabla ya uzee hapa duniani. Na kweli ukimwona ana sura ya kizee. Nikamwambia hivi, unakaa wapi? Akasema mimi nakaa kijijini, nakaa Itobela. Nikamwambia unasali? Akasema hata kanisani sasa nimeona siwezi kwenda, maana hata wale washiriki wenzangu wananiambia mimi nimerogwa. Nikamwambia mwanangu, akaitika, Mungu anaweza kutengeneza maisha mapya ikiwa utakubali wewe mwenyewe kuvunja, kuharibu kila kilichowekwa na mwanadamu, kila kilichotengenezwa na mwanadamu. Kama Yesu aliharibu kilichotengenezwa na wanadamu, mapazia yakaondolewa yaliyokuwa yamekinga uchumi wa watu, mapazia yakaondolewa yaliyokuwa yamepinga kumfikia Mungu, mapazia yakapasuka. Atashindwaje kupasua mambo mabaya yaliyowekwa kwenye maisha yako? Nikamwambia yule mama, saa hiyo hiyo akaanguka hapo ofisini. Alikuwa hata mpaka nikaogopa kama amekufa. Akatulia tuli mpaka nikamkumbuka Lucy, kwa sababu Lucy alikuta tunaongea lakini akaondoka. Nakumbuka akinifia mimi. Lucy alimkuta akamwamkia mama wakati wanalingana. Nikawaza, nikamtazama anapumua, nikasema navunja, akasema naharibu, akasema sema biashara. Nikamkumbuka Sengereti naye jana hakuonekana. Akasema kwa jina la Yesu leo kawe ushuhuda. Nikasema Yesu, ikiwa ni wewe uliyetamka pale msalabani, Eloi Eloi, tetemeko likashuka, makaburi yakafunguka, nani walikomweka huyu mama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti afunguke, atoke huko. Yeye mwenyewe alitamka, ninakuja, ninatoka, akakaa mpaka ni atakuja siku ya Alhamisi, maana anakaa mbali. Alisema kesho siwezi kuja. Alipoinuka, alipokaa, akaniuliza hivi, hapa ni wapi? Nikamuuliza swali, wewe ulikuja wapi? Akasema mimi sikuja hapa, ndio nimefika sasa hivi. Sema naongea na mtu timamu au? Akasema hukuja wewe hapa? Sikuja mimi. Mimi ndio nimefika hapa, nimekaa. Nikajua alikuwa kwenye makaburi, amefungiwa makaburini, amefungiwa kwenye nguvu za giza. Kweli hakuwa yeye. Baadaye akasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Akaanza kulia na mimi machozi yakatoka. Alipomaliza hivyo akaniuliza, Maombi hayo unayafanya kwa shilingi ngapi? Nikasema hakuna cha hela mama, nenda kwa amani, Mungu akubariki. Baba, baba, Alhamisi nitakuja, Alhamisi nitakuja nitoe ushuhuda mpaka kwenye redio. Nasikia nguvu nyingine kabisa. Jana wakati natengeneza somo hili, kwa maana nyingine, ndio maana unaona mambo yako hayaendi kwa sababu yamefungwa kwenye makaburi ya kiroho. Ndio maana unafika mahali wakati mwingine unajisikia wala huwezi hata kuomba kwa sababu mwili hautaki, kwa sababu maombi yamefungwa, maana ni nguvu yako. Unafika mahali pengine unaona hata watoto wako hawaeleweki eleweki kwa sababu wamenenewa mambo yasiyofaa. Ndio maana tunasema leo tunaita nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo atafanya. Lakini wa kwanza ni wewe. Yesu mwenyewe alipokuwa msalabani, wala hakuambia wanafunzi wake kwamba tuombe. Yuko pale msalabani anaona mateso, wala hakumwambia Mariamu niombee. Wa kwanza ni yeye mwenyewe alimuita Mungu, akasema Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbele yangu naona mateso makubwa. Luka anaandika anasema, akamtumia tetemeko kubwa, ikatetemeka ardhi, walinzi wa Yesu wakaanguka, wachawi wakateketea, wale maadui zake waliokuwepo wakasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Nami nasema watakao kuona leo ukitoka kwenye ibada ya leo watasema hakika huyu ameokoka. Lazima wafike mahali wakili wanaotuonea wafike mahali wanyoshe mikono, tuwe na imani kubwa ambazo hazijawahi kutokea duniani, kwa sababu Mungu ni mtenda miujiza. Mungu anatengeneza mambo mazuri kwa mwanadamu aliyeokoka. Kafibu huyo nilimkuta hospitali, huyu hazungumzi, amelala. Nilipomtazama kamwambia, watajipanga, nitumie maneno hayo, watajaribu lakini hawatatoa uhai wako, inuka. Akanitazama huyu, ponitazama kesho yake anazungumza, leo anatoa shukrani. Atashindwaje kutengeneza mambo mapya kwako? Atashindwaje wewe kufufua mambo yako yaliyozikwa? Atashindwaje wewe kuondoa magonjwa yaliyosongamana kwenye familia yako? Atashindwaje Mungu kuondoa kelele kwenye ndoa zako? Mungu anaweza kufanya mambo mapya.